Nimuite gavana wetu, Gavana Sakaja awasalimie.
Haya, hamjambo wananchi. Korogocho eh? Korogocho ah! Ngumi ni ngapi? Nionyesheni mbwekse jameni. Your Excellency, watu wa Nairobi, watu wa mto hapa Nairobi River, jambo ambalo unafanya Your Excellency, tuko na wewe na ni lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hawa watu wetu, Rais Moi alilaunch project hapa, Kibaki alijaribu kusafisha mto, tulianza, we must make it sustainable. Shida ya Nairobi, Your Excellency, hii mto ndio imepatia Nairobi jina yake. Nairobi ilikuwa inaitwa Enkare Nairobi kutoka Wamasai. Vile mkoloni akija, ukiangalia master plan ya Nairobi ya 1924 kisha uangalia 1948, walitaka kukaa mbali na Waafrika, ndio maana wakati kuna mafuriko walitengeneza buffer zone. Wakati ya mafuriko ni slum za Kibera, Mukuru, slum za Korogocho mpaka kule chini wanaumia kwa sababu walichukua zile maeneo ya juu. Wananchi wetu wameumia sana. We want this program to be sustainable. Na kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba lazima tuweke trunk sewer, Your Excellency. Lazima hii kazi zikuwe. There have been many false starts. But watu wangu, acha niwaambie, hii mpango ya President William Samoei Ruto lazima itawaka, na wakati hii lazima itawaka. Tushirikiane na rais wetu, sawa sawa. Haya, Your Excellency, jambo lingine, unaona huyu mtoto anabebwa hapa, huyu mtoto anabebwa hapa, mlete huyu mtoto, mlete pole pole. Huyu mtoto anafaa kuwe shule pole pole, wacha akuje na budake, wacha akuje, usimsumbue. Leta upatie rais, ako hapa, leta hiyo karatasi. Huyu mtoto kuja baba.
Aya, asante. Aya, huyu mtoto anaitwa Kevin Omondi. Given Omondi. Sasa wewe bwana Omondi, hiyo mambo yako ya school fees kutoka standard 1 mpaka umalize form 4 mimi nitalipa. Asanteni sana. Aya, thank you very much.
Asante. Mwana mtoto amepata scholarship ya president mpaka form 4. Si ni sawa? Tupigeni rais makofi. Your Excellency, hapa kando tuko na mali tunaita Boma. Boma ndio dump site ya Nairobi. Kwa miaka mingi, 20, 30 years imekuwa na shida. We are very proud today as Nairobi County. Finally tumesign, Your Excellency, Waste to Energy ambao wanakuja kuanza. Waste to Energy itatoa 45 megawatts kutoka hii dump site, na hiyo kawi itakuja kwa grid ya Nairobi, Your Excellency, itafaidi wananchi wetu wa Nairobi. Ya tatu na ya mwisho, Excellency, ni kupatia vijana wetu kazi watoke kwa dimanga. Vijana wetu lazima watoke kwa dimanga, si ndio hiyo? Si lazima watoke kwa dimanga. Mimi nimeandika vijana 3,500 kwa Green Army. Green Army mko wapi? Your Excellency, nimeandika only 3,500. Ukichukua ingine 20,000 washirikiane, because the problem of solid waste is the investment we've put into it and the infrastructure. No matter how much we clean the river, kama bado sewer inaingia kwa river na tuna trunk sewer, kama tuna alternative ya choo bado itachafuka. Tuwajengee na tusidhulumu wananchi wetu. Asante sana Your Excellency. Wacha nikutambulishe viongozi ambao wako hapa. Tuko kwanza na mawaziri wa Nairobi County. Naona Charles Kerich hapo wa finance.
Niliona Patrick Mbogo mahali,